Yes, the contract is signed. Why the fuck would you think I hooked up with the husband? What the hell? Bro, Ken, surely. Hiyo si type yangu. So, na ni hiyo pesa mob, inaenda kufika mita. Did. Hauko naelewa mbona nakaa huko. Second, first, I gave my heart and soul. Honestly, I won't even lie. I gave my heart and soul to that fucking, to whatever, to that business. Secondly, it was the same thing happening over and over again, but me, I was able to negotiate a pay for myself.
We, kumekucha watu wangu. Na mwaka mpya. Sema Shiku wa hii style kuanikwa na huu msichana anaitwa Winnie Njenga. So Shiko mnajua venye amekuwa akiship vitu kutoka China akiletea Wakenya hapa Kenya. So huyu Winnie Njenga amekuwa pale kama tuseme kama brand influencer. Alafu kuna ile contract yenye walisign kati yake na Shiko. Sasa anasema yeye amekuwa akifanya kazi pale na hajawahi lipwa. Alafu tena akasema ile kitu yenye imemfanya akasirike sana ni venye amekuwa akitreatiwa especially na bwana ya Shiko. Amesema kuwa that guy yani amekuwa akimtreat vibaya sana na kitu yani nini moja yenye amequote time walikuwa last year, si last year, last year but one, kucelebrate new year venye walienda wakaenda nje wakaenda out, alafu wakirudi bwana akakuwa mlevi chakari, so alikuwa ana drive vibaya sana. Venye alikuwa ana drive vibaya huyu msichana akamwambia drive vizuri, so akamshukisha akamwambia shuka chini, na ilikuwa saa 7 ya usiku. So guys, watu wengi sana nimeona pale wana comment wakasema kuwa huyu mwanamke huyu Winnie Njenga anamharibia Shiku wa hii style kazi yake cause ameona ameimprove na amedevelop. Let me tell you guys, it can be that maybe ako na wivu or maybe anataka more. Unajua kuna wale watu wenye like akiona umeanza kudevelop anasikia uchungu, yani anapata ile wivu. And sitaki kumjudge sana cause pia anajua kuna wale waajiri wenye huwa wanasahau watu wengine, like yani anakukeep close kwake, yeye anakuona yani kama hufai kulipwa, of which unafaa ulipwe. Unajua kuna wale watu wenye like wanaona yani wewe unawafanyia kazi tu, unawafanyia kazi tu, yeah, but wao wanafurahia lakini hawataki kukulipa. Yani huwa inaenda hivyo, huwa inaenda hivyo. So guys, yani nimekaa tu nikafikiria and this is why I have recorded this video. Huyu msichana alikuwa anadriviwa na bwana ya Shiko, alafu venye aliona ni mlevi akamwambia adrive vizuri, naye akamwambia kama hamtaki kubebwa na mimi, shukeni mtafute gari ingine iwafanye nini, iwabebe. Na huyu msichana saa hizi ana complain after one year about it. Kama angekuwa ni mtu mwelevu, kama angekuwa ni mtu mwelevu, angejua tu hata in life atakuja kufanyiwa hivyo. Si alikuwa amebebwa, si alikuwa amebebwa na Shiko, alikuwa anamuadvertise ya kazi. Amekuwa pale akimfanyia kazi, angekaa tu akijua one time atakuja kushukishwa. Okay, lazima alikuwa anafaa akuwe mwelevu, hata akimfanyia, hata sasa hiyo ya kubebwa na gari, hata life inakuanga hivyo my friend, especially kama unafanya kazi umeajiriwa mahali. Huwezi kaa pale tuseme ukae pale milele. Hata kuna watu nasikianga wako 50 years wanafanya mahali pamoja kazi, but hutakaa hapo milele. My friend, kuwa mjanja, mapema ndio best. Ati mapema ndio best. Ukiwa pale umeajiriwa kazi, my friend, my friend, kuwa kila siku unasoma, okay? Either utaweka hiyo kazi yenye umeajiriwa ama utatafuta kazi ingine. Kuwa una save pesa yako, si ati umeajiriwa pale na we mwenyewe unatafuta high lifestyle. Nimesikia akisema ati yeye sijui alikuwa anaangalia Shiko amfurnishie nyumba na nini na nini. Jifunze hata wewe mwenyewe unaweza furnish nyumba kama ungekuwa unalipwa. Kama Shiko hawezi akakufurnishia nyumba, akufurnishie vitu za kutoka China na u expect akupatie pesa in cash or pesa, money in hand, okay? It's very very expensive kukutolea vitu China akuletee akufurnishie nyumba na bado unataka mshahara yake. It don't work like that, okay? Sometimes it good pia wewe unajifunza to drive yourself, okay? Watu huchoka, watu huchoka my friend. Mtu anakushukisha na ni saa 9 ya usiku. Utaenda wapi? Try your best pia wewe ujaribu kujidrive. Guys, I don't know or I'm making sense.
Ile time unabebwa, kabla ushukishwe chini, uambiwe shuka, eh? Shuka before. Eh? Jifunze ushuke before. Guys, I'm talking this from experience. Kuna mahali nilikuwa nimeajiriwa kazi. And I will never forget about that. Huo boss wangu mpaka wa leo tu huwa tunaongea na yeye. But acheni niwaambie, I suffered in that place. And I wish ningekuwa nimepata mtu wa kuniambia hii kitu yenye nawaambia. So nilimfanyia kazi. Na nilimfanyia kazi na roho moja kama ni yangu. Guys, mimi hata nilikuwa nafungua kazi before ile time yenye tulikuwa tumeagree na yeye. Tulikuwa tumeagree saa 3. Lakini sometimes I even, yani nilikuwa naamka hadi saa 1. Unajua tulikuwa tunauza hadi mwavuli. Kukinyesha tu hivi, my friend, nilikuwa natoka kwa nyumba hadi 6. Niende niuze mwavuli. Ha? 6 ni Nairobi, mnajua venye kuna kuanga na watu wengi. Mimi hata nilikuwa nauza mwavuli before time ifike, nampigia simu namwambia mwavuli zimeisha. Ananiuliza kwani ulifika kazi saa ngapi? Namwambia nilifika 6. Saa hizo hata time ya kufungua bado haijafika. Okay? Nilifanya ile kazi na roho moja. Okay? So, but kitu moja sikujua, nilikuwa nafaa nikiwa pale nikuwe na learn, alafu nijipange nitoke mapema. Cause acheni niwaambie, nilitoka, kutoka nilitoka na mimi nilitoka tu, mimi nilitoka, yani yeye hakunifuta kazi, nilitoka. Okay? But before sasa nitoke nilikuwa nimesuffer. Nimesuffer mpaka kuna time yenye alikuwa ananiambia, kwani unafikiria usipoingia hii kazi haitafanyika? Unajua hivyo? Kwani unafikiria usipoingia hii kazi haitafanyika? The same same thing now saizi nauliza this girl called Winnie Njuguna. Saizi kama huta advertise kazi ya Shiko, Shiko saizi wewe uko na 100 and something followers kwa page yako. Shiko saizi ame rise. Ako I think 1 million, maybe hata amefikisha kwa page ya Hii Style, na ile ingine pia iko almost 1 million page mbili. Remember ako na Instagram, ako na Instagram na pia ako na inaitwa aje? Hii yenye wanauzanga nayo. Sikumbuki. Saizi ako na followers wengi. Kwa hivyo hakuna kitu utamfanyia. Hata saa hizi ukijaribu kumuongelelea, si kila mtu ataona, cause followers wako wako chini, okay? Na sisi bloggers tukispread hii kitu, pia mtu atatoa maoni yake kama mimi. Saa hizi mimi nasema in that year ulikuwa unafaa ukuwe umejipanga, okay? Usimwache akuletee vitu kutoka China, mwambie akupatie pesa yako, ujipange wewe mwenyewe, ujinunulie vitu hapa Kenya na pesa zingine usave. Saa hizi sasa next time akienda China, wewe ndio ungekuwa unaenda na yeye, eh? Uende ukuje na container yako. Na kama sio yeye, kuna watu wengi sana wanaenda China, wangekuwa wamekusaidia. So guys, pale nilikuwa nafanya kazi, nilifanya kazi 100%. Yani na roho moja. Okay? But kuna time huo boss alikuwa ananiambia, unafikiria usipoingia kazi haitafanyika. Saa hizi huyu anamwaliza, usipomfanyia Shiko kazi, unafikiria hiyo kazi haitaingia. Saa hizi Shiko analeta vitu kutoka China, yani analeta na si container moja, analeta na macontainer zimejaa, na si tule tu container tudogo, si unajua zile container za nini zenye sijui zinakuanga za 14 foot, analeta na zile containers kubwa, marori zinafika pale. Anasema saa hizi watu hata wa KRA wanajua, yani wanamwachia tu mzigo inatoka inatoka inatoka, aende auze. So hata saa hizi ukimharibia jina, kazi yake bado itaendelea, itaendelea. Okay? Na yeye watu wenye wananunua kwake, akikuwa na service nzuri kwa customer wake, Shiko ataendelea kugrow. Kwa hivyo wewe hata ukiongea, wewe hata tu ndio utaaibika bure, utaaibika bure. Heri tu ungevumilia pale, lakini this time round ukuwe mjanja. Sometimes hata mtu huvumilia hata kama ni 2 years. Like mimi sasa pale, let me tell you guys, hata nikiambiwa hivyo nawaambia ni relate kutoka. Ni relate kutoka, na ndio nilifika mahali kwa kuambiwa usipoingia kazi unafikiria haikufanyika. Ni relate. But nilivumilia. Nami nilivumilia na nikatoka pale na nikaweka kazi. Kwanza mimi guys niliweka the same same. Na nikaweka kwa mahali tu pamoja. Mimi nilikuwa nauza hapa na muona ndio pale. Nilitoka pale na customer wangu wenye nilikuwa nauzia hapo, nikakuja nikaanza kuwauzia hapa. So my friend, kama wewe ni kama huyu Winnie Njenga, be careful, okay? Kama umeajiriwa kazi, it's the high time uanze kujifikiria. Kazi mahali umeajiriwa si mahali utaishi milele, eh? Anza kujipanga mapema. Si mliona akina Irene Nekesa Walikuwa pale kwa Diana Bahati. Diana Bahati yeye ana make pesa, ana make pesa, ana make pesa. Saizi ndio after sijui how many years, like 8 years, 10 years, ndio mtu anakuja kufungua ka channel kake pale. Wako na Bahati. Wako na Bahati, Diana Bahati aliwakubali wa nini wa at least wakuwe exposed to the social media all, kwa watu followers wake. Lakini wale sasa ndio wamemsaidia kumsupport, kumnunulia vitu. Wale watu uliona mtu anakuja na kamattress anaweka chini. For all those years mtu amekuwa akifanya kazi pale, hakuna kitu amehave. Watu wangekuwa wametoka mapema. Kama mtu kama Irene. Irene angekuwa ametoka pale mapema na akajipanga. But sometimes I say God time is the best. So huyu Njenga kitu yenye anafanya ni ujinga tu kuanika Shiko wa High Style. Ni ujinga kabisa. Cause yani saa hizi mahali Shiko wa High Style ako, my friend, hashuki chini. Hashuki chini. Huyo anaenda kuenda. Huyo mahali yako saa hizi, my friend, acheni niwaambie, huyo hashuki chini. Huyo anaenda kuenda. Hata kama watu wamharibie jina, ashuki. Saa hizi kuna watu wengi sana ameletea vitu zao na wamemwamini. Hizo containers zote zenye ameleta, hata kama maybe amerate, kuna watu wengi sana pale atadeliver vitu zao. Na wale watu, hiyo ndio sasa trust. Ukishapata kitu yako, hata kama imerate, ushapata trust kwa ule mtu. Okay? Saa hizi Shiko ameshoot, kurudi chini sio rahisi. So hata ukikuja kumharibia jina, ama maybe hata kama ako na pesa yako, ukikuja kuiongelea kwa mtandao haitakusaidia. Heri tu ungekaa huko, muongee huko, msome mambo zenu huko na hiyo ishie hapo. But kukuja kusema kwa mtandao, watu watakuona tu ni wewe ni mjinga. Unaona? So guys, mimi sitaki kuongea sana. We, mambo ni mengi lakini wakati ni mchache. So guys, I hope umeget kitu, na kama hujaget, don't worry, this is not your video. Nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye and much love. Mwah. Bye bye.